Kwa sababu ya uwepo wako na nguvu zako Mungu Jehova, katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu Jehova, ni kwa sababu ya kunipea nguvu ili nikaweze kusimama na kuongea Mungu Jehova mausia yako katika jina lako Jehova takatifu Mungu Jehova. Kwa majina naitwa Edward Mwirigi, nimetoka katika Church ya Christian Umoja Christian Worship Center na niko chini ya mchungaji Reverend Jairus Mwangi katika jina la Yesu ni Nairobi, katika jina lako Jehova takatifu Mungu Jehova. Asante Bwana Mungu Jehova, ni kwa sababu ya wema na fadhili zako Mungu Jehova. Ninataka kuleta neno la Mungu briefly ili tukaweze kubarikiwa na Mungu katika jina lake. Ni katika kitabu cha Luke chapter 10 verses 38 na nitasoma. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatokakiwa ni kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lilo njema ambalo halitaondolewa. Bwana asifiwe. Ninataka nikutangazie mpendwa wangu msikilizaji ya kwamba kuhangaika usihangaike ati ni kwa mambo mengi ambayo inakukumba. Ninajua ya kwamba umefika mwisho, unakaa kama umefika mwisho uone ya kwamba kuna Mungu, kuna Mungu mbinguni yule ambaye anasaidia, yule ambaye anatuongoza kila hali, kila saa anatuongoza ili tukaweze kuendelea. Martha alikuwa amemkaribisha Mungu Yesu katika nyumba yake, lakini ninajua ya kwamba alikuwa anahangaika hapa na pale akitafuta kitu kile ambacho atakula, lakini ninajua ya kwamba kuna kitu ambacho unatuwekea, kitu kizuri ambacho ni kutafuta uso wako kila saa, kila masaa katika jina la Yesu. Lakini Martha alikuwa anahangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akisema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu ameniacha nitumike peke yangu? Ndugu yangu na dada yangu, ninajua kuna mambo mengi ambayo inaweza kukumba, inafaa ikumbe, lakini Mungu yuko mbinguni anasikiza jawabu lako katika jina la Yesu. Ndugu na dada yangu, usihangaike, usiende hapa na pale ukisema ati kuna magonjwa, ukisema ati kuna mambo mengi. Tu mradi tu ni kukaa kwa miguu ya Bwana na usikilize maneno yake, vile Miriam alikuwa anasikiza maneno yake wakati aliingia mahali pale. Ndugu yangu na dada yangu, kuna mambo mengi ambayo iko huku, umefungiwa nyumba, hakuna chakula, magonjwa ndiyo haya, lakini ninasema ya kwamba usifadhaike ama kulandalanda mahali popote ukitafuta msaada. Msaada ni kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu na dada yangu, do not let your hearts troubled. Trust the Lord in the name of Jesus Christ. Endelea tu na kuamini Mungu ili akaweze kukupea na jawabu katika jina la Yesu. Check first his kingdom and his righteousness, and all things will be given to you, all as well. Kwa maana usifadhaike, tutafuta uso wa Bwana naye Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Wewe msaada wako unatoka juu mbinguni, sio huku. Huku ni kuhangaika. Wengine wanasema kuna magonjwa. Magonjwa ninajua iko, lakini tu tumaini Bwana ili naye akaweze kukutia nguvu. Ninajua ya kwamba nyumba imefungwa, ninajua ya kwamba njaa umelala, lakini kile ambacho ninaweza kuambia ndugu yangu na dada yangu ni kukaa katika miguuni pa Bwana na kusikiliza maneno yale ambayo anakuja nayo kukuhimidi naso katika jina la Yesu. Martha alikuwa akihangaika hapa na pale akitafuta, lakini jawabu ni Mungu. Kile ambacho nayo Mariamu alikuwa ni kitu kimoja tu ambacho na Mariamu Akitachukuliwa fungu hilo njema ambalo alitaondolewa kwake katika jina la Yesu. Hata wewe msikilizaji wangu, alitaondolewa kwako ukimtumaini Bwana. Wacha tuombe na tukaweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Ninasema ni asante Mungu Jehova, ni kwa sababu ya mtumishi wako yule ambaye ananisikiliza na yule ambaye ako chonjo kunisikiliza, ukaweze kumbariki katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu Jehova, ninajua ya kwamba utawasaidia na wataweza kuendelea na mbele, na ni katika jina la Yesu tunaomba Jehova, hata na kuamini. Amen.